Nakupa maandiko.
Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu.
Hebu subiri. Anasemaje? Anasemaje? Hebu twende kwa pamoja kwa sauti. Wote twende.
Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Mmeelewa mjaelewa? Wako watu ambao walikalia uchumi wako, wakakalia mme wako, wakakalia mke wako, wakakalia baraka zako, wakakalia nyumba yako, wakakalia mashamba yako, waliyakalia. Mungu anaenda kuwatikisa sasa ili wainuke. Ningekuwa mimi ningeruka sana. Sikiliza, Bwana atatikisa mataifa. Ni watu ambao hawamjui Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mataifa, yule mwanamke aliyekuroga, yule mwanaume aliyekuroga, yule kijana aliyekuja maisha yako, hao ni mataifa. Haleluya. Bwana atatikisa na kuvileta vinono nyumbani mwako. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Ezekieli 32:10. Ezekieli 32:10. Sijui unanielewa? Hebu mmoja, hebu simama ulipo. Simama ulipo. Simama ulipo. Waguse watu watatu. Waulize, muulize unaelewa kinachozungumzwa? Zunguka waambie umeelewa. Zunguka waambie umeelewa. Muulize umeelewa. Hapo hapo uliposimama, mtikise, mwambie kwamba Mungu anaenda kutikisa adui zako. Fuata na mwingine. Fuata na mwingine. Fuata na mwingine. Mwambie Mungu leo anawatikisa adui zako, watake wasitake. Tikisa mwingine, tikisa mwingine, tikisa mwingine, tikisa mwingine, tikisa mwingine. Mtanielewa tu, bado utanielewa. Twende haraka haraka. Ezekieli 32 ule mstari wa 10.
Ezekieli 32 mstari wa 10.
Ndio.
Nami nitawashangaza watu wa kabila nyingi kwa habari zako.
Subiri sasa. Hebu tamka maneno.
Nami nitawashangaza watu wa kabila nyingi kwa habari zako.
Huko hamna sauti.
Na wafalme wao wataogopa sana kwa ajili yako.
Rudia mwanzo.
Nami nitawashangaza watu wa kabila nyingi kwa habari zako.
Yaani Mungu anasema atawashangaza watu wengi kwa ajili yako, watu wengi kwa ajili ya ndoa yako. Kuna watu hapa tayari kwa ndani ya ndoa kimeshaachana na mume wako, mmetengana hapa tayari. Ngoja, ninachoona kitu kimoja, huu tayari kuna huyu wa miaka 3 mpaka leo, na mwingine ameomba talaka, talaka bado haitolewi, mwanaume amegoma, mwingine mwanamke ameenda wapi, sijui unanielewa. Lakini Mungu anakwenda kuwashangaza, kuwashangaza watu adui zako, maana yeye ameweka ukumbusho siku ya leo, amekujilia wale maadui wanakwenda kutikiswa, wanakwenda kutikiswa. Bado hamjanielewa, hamjanielewa. Sikiliza nikwambie, yeye Mungu anasema hata wafalme wao wataogopa. Hivi umeshawahi kumwona mtu namwangalia baba yule baba, umeelewa? Huyo ni mtoto wapi? Mtoto wa prophet.
Eti Rafaeli. Yaani anachokifanya anafanyaje? Anapita hivi. Kwa nini? Ameona pale uko moto. Anapogusa mtoto wake, amegusa baba yake. Sijui unanielewa? Anapogusa biashara yako, amegusa baba yako. Anapogusa ndoa yako, amegusa baba yako. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Leo watatikiswa wote. Tuendelee.
Nami nitawashangaza watu wa kabila nyingi kwa habari zako,
Kwanza hapo ilikuwa habari zako tu. Walikuona kwamba ni mtu wa chini umeinuliwa. Waliona kwamba wewe na mume wako hampo sawa sawa, leo mko pamoja. Hizo ni habari. Hizo ni nini? Hizo ni habari tu. Tuendelee hapo chini, eh? Tuendelee, muda sio rafiki.
na wafalme wao wataogopa sana kwa ajili yako.
Na wafalme wao, hebu sema wafalme wao.
Wafalme wao, wafalme wao, wafalme wao, waganga wao,
Wafalme wao. Hebu sema wachawi wao. Waganga wao. Waganga wao. Majini yao, mapepo yao yatashangaa na kuogopa.
yatashangaa na kuogopa.
Mtanielewa tu, bado kitambo mtanielewa. Pigia Yesu makofi. Nenda Isaya 37:22. Isaya 37:22.